E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli. Na leo bwana, tuko na moja kati ya issue ambayo of course imeweza ku blow up sana kuanzia kipande cha Marekani kule mpaka kuja hapa 255. Na kama unavyojua kwamba mitandao ya kijamii always haina mipaka. Unaweza kuposti kitu hapa na ikaweza kuonekana na mtu ambaye yuko Dubai, ikaweza kuonekana na mtu ambaye yuko Marekani, yuko China, yuko sehemu zingine tofauti tofauti, na of course akakipata at the same time. So leo bwana, kuna moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na of course hii ni kutokana na nguvu kubwa ambayo wako nayo hawa watu au macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika career zao, especially wengine wamekuwa wakifanya vizuri katika career za music. Tumekuwa tukiona ubora wao kila siku, wamekuwa wakideliver mziki ambao ni A class na idadi kubwa watu imezidi kuvibe kwa asilimia kubwa sana na product ambazo wamekuwa wakizitoa na kufanya pia hata fan base kuendelea kuwa active kila siku kutaka ku be updated na vitu mbalimbali ambavyo wao bwana wanakuwa na vihitaji kutoka kwa hawa macelebrity ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kila siku. Na hii ni issue ambayo ikimuhusu Diamond Platnumz na Zuchu, na especially kama unavyojua hawa bwana wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo ya music na kuzidi kuacha alama kila siku, kwa sababu mziki unazidi kuendelea kwenda viral kila siku, na tunaona makubwa sana ambayo wanakuwa wanafanya. Tunaona ma international collab ambayo akiwa anaachia basi ndio ambao wanasababisha pia mziki uzidi kwenda viral sana na kuendelea kuchukuliwa katika level za hali ya juu sana, na hivi ndivyo ambavyo of course wanazidi kuondoka, naweza nikasema kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine ya juu zaidi, na hili tumeweza kuliona sana kwa Diamond Platnumz. Tumeweza kuona collab yake ambayo ameweza kushirikishwa na mtu kama YG, imeweza kuwa ni moja kati ya collab kubwa zaidi zaidi katika album ya YG ambaye ni moja kati ya marapa wakubwa sana kutoka nchini Marekani, ambaye of course amekuwa akifanya vizuri sana, na ngoma ya Street Love ambayo Diamond Platnumz amebe featured humo, tumeona mapokezi yake yalivyo makubwa, na hii inakupa direction ya kwamba bwana huyu ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sasa hivi na amekuwa akitrend kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia tumeweza kuona ngoma yake kwa mfano Komasava Remix na Jason Derulo imeweza kupokelewa kwa ukubwa zaidi na kwenda viral na kuwa ni moja kati ya kikubwa sana na kufanya pia hata blog mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti kuweza kukili kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Kwa mfano Instablog Nigeria ambayo ni moja kati ya blog kubwa sana kutokea Nigeria, ambayo of course iliweza kuweka wazi pia kwamba ngoma ya Komasava imeweza kufanya vizuri sana na imeweza ku blow up sana. So hata wa Nigeria nao ambao ni moja kati ya nchi ambao of course imekuwepo ipo katikati hapa na inaleta gumzo kubwa kweli kweli katika engo ya music, imekubali kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Vivyo hivyo hata kwa Zuchu tumeweza kuona ngoma yake ya mwisho ambayo ameweza kuiachia basi ni Pwita, ambayo of course imeweza kufanya vizuri sana na kuendelea kupokelewa kwa ukubwa sana na imefika katika level ambazo ni za hali ya juu sana ki international, lakini pia na kawaida hapa kutukia soko la ndani. So kuna kitu ambacho kimekuja kuhappen na hichi kimekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu alichokifanya huyu Mange Kimambi ambaye anapenda kujiita ni dada wa taifa, kwa sababu career yake bwana ni uhabarishaji na amekuwa akitoa news mbalimbali kuhusiana na masuperstar au macelebrity tofauti tofauti ndani na nje ya nchi, ambao of course bwana wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu, na mwisho wa siku bwana huwa anaweka wazi baadhi ya vitu sensitive sana ambavyo viko behind the scene vya hawa macelebrity ambao of course wamekuwa wakivificha na wahitaji kuweza kuvishare out nje, na yeye huwa mara nyingi anapenda kuviweka wazi ili mradi tu aweze kuhakikisha basi anaendelea kucapture attention, lakini pia kuendelea kuwajuza watu kwamba kuna lifestyle ambayo hawa macelebrity pia huwaga wanaishi, na of course huwaga na vitu vya secret sana sana sana. So leo bwana ameamua kuweza kuchafua hali ya hewa kweli kweli kwa kuweza kupita na hawa macelebrity wawili kutokea hapa 255 ambao of course bwana wanafanya vizuri sana katika career ya music na kuweza kujikuta pia wametengeneza cloud kubwa ya watu ambao hii inawaamini kwa kiasi kikubwa sana kwenye ufanyaji wako wa kazi, lakini pia nje ya hapo pia tumekuwa tukiona ubora wao mkubwa sana wa kufanya muziki katika namna ya kuweza kuupindua kutoka kwenye side moja kuelekea kwenye side nyingine, na lengo kubwa likiwa ni kuwaburudisha idadi kubwa watu na kufanya pia wengine waendelee kuvibe katika level ya hali ya juu. So Mange Kimambi ameamua kuweka wazi moja kati ya issue kubwa sana ambayo inawahusu hawa watu wawili, na of course kumbuka wako katika uhusiano wa kimapenzi, so obvious kuna vitu ambavyo huwa vina happen behind the scene na idadi kubwa bwana haijui hivi vitu ambavyo vimekuwa vina happen, na Mange Kimambi ameamua kuweza kuvisogeza hapa, so kila mmoja akaweze kujua lifestyle ya hawa macelebrity wawili ni lifestyle ya aina gani. Nikimzungumzia mtu kama Diamond Platnumz na Zuchu, ambaye of course Diamond Platnumz right now Rada yake haisomi kwamba yuko hapa 255, yuko kipande cha South Africa kule, ila Zuchu yuko hapa 255. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imeweza kuchukulia hii issue katika sensitive way, kwa sababu Mange Kimambi ndiyo ambaye kwa mtu ambaye anajuza pia vitu hivi bwana. Kumbuka kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wapo katika uhusiano wa kimapenzi na of course for so long time back right now, lakini bado hajaweza kupata reaction na kuweza kuona labda kuna mtoto ameweza kuibuka hapo katikati, ndiye ambaye amekuwa kiunganishi cha zaidi ya ule level ambayo wako nayo na vitu kama hizo, lakini Zuchu amekuwa akidemand sana kuhitaji kupata mtoto kwa Diamond Platnumz, lakini nje hapo pia kuhitaji kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz kwa sababu anaamini ni mtu sahihi sana kwake, na of course akipata hiyo nafasi basi itakuwa ni nafasi kubwa sana kwa upande wake na itaweza kumtimizia vitu vingi sana ambavyo amekuwa akiviwish. So haya amekuwa ni maombi ya Zuchu na imekuwa ni ndoto kubwa mbili za Zuchu ambazo hizi zimekuwa zikimdrive kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini imekuwa ikionekana kama vile Diamond Platnumz vipi anachukulia hili swala katika namna fulani hivi ambayo imekuwa ni easiest way, kiasi kwamba bwana hatimizi ili swala lake Zuchu, kiasi kwamba bwana kuna timbwili ambalo lipo la chini kabisa, ni kwamba kuna ugomvi ambao upo ndani kwa ndani kati ya Zuchu na Diamond Platnumz ambao huu bwana umekuwa ni tif tif kweli kweli, kiasi cha kwamba bwana hata Diamond Platnumz ameweza kupanic na kiasi kwamba kutoka kipande cha 255 kwenda kipande cha South kwa ajili ya kuhakikisha anapata peace of mind huko kwa kuendelea kukutana na familia yake na vitu kama hizo. So hii ndio kitu ambao Mange Kimambi ameamua kuweza kuireveal out nje kabisa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.